Inawezekana ulitukutia katikati na Dr. Eli. Naomba nirudie tena, subscribe kwenye akaunti yetu ya Chomoza TV ili uweze kujifunza somo ambalo ulilikuta katikati kwa Dr. Eli tu baada ya mimi kutoka mahali hapa. Lakini wasaa mzuri wa kwenda kujifunza kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Sunbella, karibu sana.
Asante sana Jimmy.
Habari ya wiki iliyopita.
I say tunamshukuru Mungu.
I wish nipate shuhuda ise, yani I wish nipate shuhuda.
Shuhuda zimekuwa nyingi sana. Kwa zingine nimefuadia tu sasa hali kidogo.
Mimi kunifuatia nikajiuliza mimi ni nani?
Nilipitiwa nafikiri. Tunamshukuru Mungu kwa kivitu ambavyo amevifanya. Tulipokea simu, tumetumiwa picha
Kuna ile moja kumaliza kutumia ile.
Ya pia.
Ile jamaa akabidi apige flat screen, OF down.
Alifanyaje?
Kuna mama alikuwa ana watch afu mzee amekaa pale. Sasa mama akaenda kushika screen wakati tunaomba. Kwa mama akapiga mweko, baba akampiga picha mama, alafu akaituma. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kweli. Na kuna wengine walikuwa wanapiga, kumbe tukiwa live, kuna wengine walikuwa wanapiga simu kule kwa ajili ya msaada, kwa sababu kuna watu
Emergency room.
kwa sasa
Kwa hiyo chumba nini? Call center.
Call center.
sasa hapa nafanyaje jamani?
Huduma kwa wateja.
Wife yuko chini hapa anapiga kelele. Lakini anasema baadaye baada ya kunani kumaliza akainuka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Na wengine tumetumia picha, nimetumia baadhi ya watu wametapika sana, tulikuwa tunaombea. Kwa hiyo tunaamini mkono wa Bwana ulikuwa kazini.
Tunaanza season mpya?
Yes, tunaanza season mpya leo.
Bwana vizuri.
Na title ya series hii nayo tutakuwa nayo ndefu sana.
Ndio.
Nimeipa jina kwamba Jua Sababu ya Unayo Yapitia. Kwa hiyo itakuwa sehemu ya kwanza. Jua sababu ya unayo yapitia.
Ndio maana yapitia.
Kwa sababu kitu ambacho nimekuja kugundua, usipojua sababu ya kitu huwezi kutatua hilo tatizo. Nakumbuka mimi nikiwa nasoma sekondari Makongo pale, nilikuwa hostel. Sasa kulikuwa kuna jamaa mmoja ni Mwarabu, alikuwa Mwarabu yuko hostel pia. Sasa kwa kuna sherehe kwao. Kulikuwa kuna sherehe kwao, akaomba ruhusa hostel, akapewa ruhusa. Lakini sisi kwa sababu ni roommate wake, na sisi tukaombewa ruhusa. Tukapewa, afu kumbuka ukiwa boarding unakaa tukaenda kule kwa wale Waarabu. Sasa vyakula vya watu vijui. Mko kwenye mkeka mnasogezewa watu. Sogezewa, mnakula, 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 mnakula.
Mliporudi sasa.
Sasa nimerudi usiku, mimi saa 4 saa 5 hivi usiku. Tumbo linakata kama visu. Lakini Mwarabu kalala vizuri. Katulia. Tumbo linakata kama visu. Yaani unajua unavumilia mpaka inashindikana, ikabidi kuamsha washikaji. Kwamba jamani, hali yangu mimi mbaya.
Mbaya.
Wakapiga simu kwa msimamizi wetu pale, unajua ile shule ya jeshi. Kwa gari kaja. Nikabebwa kwenye gari, sha Lugalo pale.
Hospitali.
Sasa nimefika kwa daktari, yale maumivu, daktari anipi dawa. Daktari anasema, yameanza lini? Ilikuwaje akaanzaanza? Hapo naumia. Akaniambia, asubuhi umekula nini? Nikamwelezea mchana. Nikamwambia vya mchana sivikumbuki. Akaniambia, hey, ilikuwaje? Nikamuelezea vitu ni vingi vingi. Akaniambia, Nikaona anachukua magnesium. Akanipa, nikameza. Ndani ya dakika 5. Maumivu yote yamekata.
Yamekata.
Lakini sasa kama najiuliza, nilipofika pale, daktari angeweza kuwa angeshtushwa na ile hali niliyokuwa nayo, kwa sababu nilikuwa na maumivu. Lakini bado daktari alikuwa hataki kunipa dawa yoyote bila kutrace source, kujua kwa nini huyu jamaa ana haya maumivu.
Ni nini?
Na ndipo tunachokipitia kwenye maisha kwa sasa hivi. Watu wengi wanakimbilia kutatua, wanahangaika na kile kinachoonekanika. Kwa mfano, wameona mtu anaumwa namna hiyo, wanajaribu kutafuta tu dawa bila kujua sababu ni nini. Usipojua sababu, utatoa dawa tofauti, na hiyo dawa haitakuwa na majibu kwa yule mtu ambaye anapitia. Kwa hiyo nikajifunza kumbe kwenye maisha ambayo tunapitia sasa hivi ni vizuri sana kwenye shida au changamoto ambayo unaipitia, jaribu kutrace ujue kwamba ni nini.
Ni nini?
Na ndio maana mpaka kipindi hichi unaweza kukuta kuna watu wanaumwa, lakini wanachokifanya wanahama kutoka kipimo kimoja, unaambiwa nenda kwenye MRI. Umeona? Nenda kapiga ultrasound. Kweli mguu unauma, lakini hawakupi dawa ya ule mguu mpaka wajue sababu ya huo mguu ni nini.
Ya huo mguu ni nini?
Kwa sababu wakati mwingine mguu unaweza kuwa unaumwa, kumbe issue ni uti wa mgongo.
Kumbe sio.
Nilikuwa naongea na jamaa mmoja alikuwa na shida ya mguu mfupi.
Umeona? Yaani mmoja mfupi mmoja mrefu.
Mrefu.
Mimi nikazani labda kuna shida kwenye nyayo sijui nini. Lakini baadaye akaenda hospitali akasema issue imeanzia kwenye uti wa mgongo, kuna shida kwenye pingili huku.
Mgongo. Wasema mimi maza pataga ajali. Kwa hiyo akitembea mmoja hivi. Kwa hivyo tembea hivi hizi pingili zinasagika kwa sababu analazimisha mwili ukae hivi. Kwa hivyo tumepiga kila kitu. Tukaenda kuongea sisi tumefanya badi maombi. Daktari akasema simple. Tafuteni kiatu, ongezeni soli iwe pande juu. Pana lala tunatengeneza na godoro pakalala.
Biashara imeisha.
Kwa unaweza ukahangaika ukaona mguu wa mama mfupi, ukajua shida ni ufupi wa mguu kwa sababu ndio kinachoonekanika, lakini kumbe issue iko huku mgongoni.
Kumbe huku.
Kwa ili uweze kupata utatuzi wa kile ambacho unakitafuta. Maana sasa kama walipiga maombi ya kutosha. Usikute wameenda, na unajua siku hizi kuna madawa ya kila namna.
Sana. Na mambo ndio hayo kwa sema siku hizi kuna tabu sana.
Tunatoa sumu mwilini. Lakini issue ni kwa nini? Kwa sababu hatujui chanzo nini.
Chanzo
Sasa leo nataka tuanze kama msingi, tuanze kuangalia kwenye neno la Mungu umuhimu wa kuweza kufahamu chanzo cha tatizo ili uweze kutatua. Tutasoma Biblia yetu kutoka kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka 11.
Kutoka 1
Kutoka 1 mstari wa 8 mpaka 11.
8 mpaka 11. Aya. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi sana, ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao na kumjengea Farao mji na miji ya kuwekea akiba, Pithom na Ramesesi.
Ukisoma mstari unafurahisha sana. Anasema basi akatokea mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Ukisoma unajua kuna historia nyuma inazungumzia Yusufu alitoka na ndugu zake, aliwachukua huko akaenda nao Misri. Sasa alipokwenda nao Misri kule wale wakaanza kuongezeka. Na Biblia inasema akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Kulikuwa kuna changamoto moja ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wanaita uzao. Yaani unajua Jimmy, wewe Jimmy una watoto wawili.
Ndio.
Sawa, Sam ana watoto wawili. Lakini siku ungekuwa wana wa Israeli Jimmy ungekuwa na 8, Sam ana 9. Yaani unaelewa Kwani nyinyi wawili tu mna timu mbili, Yanga na Simba safi.
Tosha kabisa.
Sasa ikawa ni tishio, na nchi yoyote wageni wakianza kuwa wengi kuliko wazawa ni tatizo. Yaani nchi yote waga kunaanza kuwa na tatizo. Kwa mfano ukiangalia nchi za Scandinavia, changamoto waliokuwa nayo sasa hivi, wanasema kuna uwezekano kwa mkubwa sana miaka 30 ijayo wazawa wakawa wachache kuliko wageni. Kwa mfano sasa hivi kuna Wasomali wengi sana wamekimbia, wameenda huko Sweden, Denmark, Scandinavia, nani Finland. Walipokimbilia kule, wamekimbilia kwa ajili ya kupata uraia, wamepewa uraia. Na taratibu za kule, ukipata uraia huna kazi unalipwa, lakini pia kila mtoto kizaa, sawa, huyo mtoto anasoma bure, umeona, Lakini mama pia kuna hela unapata kwa ajili ya kuzaa. Kwa nini? Kwa sababu watu kama wa Sweden wanazaa mtoto mmoja au wawili. Yaani wenyewe, yani serikali inaweka mambo yote hayo ili wazaane sana, lakini wanapiga mtoto mmoja au wawili.
Lakini wanazaa au wawili.
Sasa Msomali akaingia Sweden, akaingia kule, akacheki zile fursa, shule kila kitu bure, alafu pia nikizaa kuna kafungu nakapata.
Mama mama akazi. Kuna fungu tena nakapata hapo.
Msomali anapiga 11, 12, 15. Umeona? Sasa hivi mpaka sasa hivi ni kama tishio pia kwamba kuna uwezekano hawa baadaye Wasomali wakawa wengi kuliko ona wao. Na kitu kilichokuwa kinatokea huku, Farao akaanza kuwa na wasiwasi na Waisraeli kwa sababu akiwaangalia anaona wanazaana sana.
Sana.
Kwa hiyo inamaanisha muda ukizidi kwenda hawa jamaa watakuwa na nguvu, afu wataichukua hili taifa. Kuna kitu ambacho Farao akakisema, akasema hivi: haya na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Napenda sana hili neno lake. Na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka.
Kwa akili.
Wakaongezeka.
Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kutupiga nasi Kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba Pithoni na Ramesesi. Farao anamwambia, sikilizeni, hawa jamaa kuna namna ambavyo tunatakiwa kudili nao, na namna ambavyo tunatakiwa kudili nao, tudili nao kwa akili. Maanake nini sasa alikuwa anasema, mtu wafanyie vitu ambavyo hawatajua sababu ya hichi kitu ni nini. Tuwapeni kazi nyingi, wao walalamikie kuna kazi nyingi, lakini wasijue kwa nini wanapewa kazi nyingi. Kwa ile sababu ya kupewa kazi nyingi tuifiche. Yaani sisi tuwape tu kazi, wenyewe wawe busy walalamike, jamani, kazi nyingi, kazi nyingi, lakini sababu ni nini? Tutumie akili, wasigundue.
Kwa hiyo ukichoka nyumbani hauendi kuna nini?
No, unaona sasa Farao alikuwa mtaalamu, anajua kwamba hao jamaa wakipiga mzigo kuanzia asubuhi mpaka saa 1, huyu jamaa akirudi nyumbani hoi kalala.
Mpaka usiku kachoka.
Kila siku imeenda. Umeona, nikimpigisha siku 7 kwa wiki atazaa saa ngapi?
Ah, huo muda wa kuzaa hana.
Au muda wa kuzaa hana.
Hana.
Maana unajua yeye anahitaji nguvu pia.
Of course.
Of course.
Tena kama Israeli.
Umeona sasa
Mwana huyu. Sasa mkorofi sana.
kwa hiyo akaanza kuwapa kazi ngumu sana, lakini ishu yake ilikuwa sio kuwatesa. Umeona, ishu sio kuwatesa. Sio Farao kwamba alikuwa anataka kuwatesa, ila alikuwa anataka wasizaane, lakini hataki hiyo sababu ijulikane.
Ionekane
Umeona, kwa kusema ngoja tudili nao kwa akili. Lakini sasa Biblia inashangaza sana, inasema the more jamaa walipokuwa wanapewa kazi, yani wanapiga kazi kuanzia asubuhi labda mpaka saa 1 jioni, lakini Farao akikaa wakipitisha ile sensa, jamaa wanazidi kuongezeka tena.
pamoja na uchovu.
Pamoja na uchovu wote.
Yaani wamama wa Kiisraeli wakipita ni vitumbo tu, vitumbo tu, vitumbo. Hawa jamaa vipi?
Ah, fire ise.
Hawa jamaa vipi? Yaani tunawapiga kazi kinamna hii, lakini bado wanaongezeka.
Lakini bado.
Na hiyo ni akili ya kwanza ambayo aliitumia, na ndicho ambacho nilikuwa nakizungumzia kwamba kwenye maisha mara nyingi sababu na chanzo cha tatizo huwa kinafichwa. Farao akasema tuwatendeki akili, maanake ngoja tufiche sababu, sawa, waone matokeo, na wao wanaweza wakahangaika na matokeo. Kwa hiyo kwenye maisha vitu vingi ambavyo vinatokea waga vinavyoletea matatizo, vyanzo vyake waga vinafichwa. Sio rahisi sana kukidetect kwamba chanzo cha hili tatizo ni hichi hapa.
Iki hapa.
Kujua kwamba sababu ya mimi kuvunja mahusiano kila siku ni hii hapa.
Hii hapa.
Sasa unakuta unachokifanya, jana jamaa alisema kabisa anakuja kutoa mahari mwezi ujao, hajaja kutoa, unaona huyu mzugaji unaachana naye. Unaenda unatafuta mwingine, unasema huyu jamaa anajisifu kwa sababu ana PhD, ngoja nitafute mtu mwenye bachelor. Unaenda mwenye bachelor, the same situation, anakwambia anachomoka. Unasema darasa la saba.
Bado darasa 7.
Darasa la saba huyu hata kwenye mahari hafiki. Huko kwenye bahari hata afiki, hata ukishaongelea tu habari ya kwenda nyumbani kachomoka. Sema labda nitafuta wafanya biashara. Sasa ukiangalia hapo, maanake unapambana na ile hali. Unatakiwa urudi ukae ujiulize. Kwa nini kiko nyuma?
Nini? Sosi iko wapi?
Nini kiko nyuma ya issue? Nini iko nyuma ya issue? Maana kuna sababu inayopelekea hii issue ikawa hivi. Sasa udili na hiyo sababu. Na shetani alivyomjanja, unajua tunamsoma Farao tunamweka kama shetani. Anasema ngoja nimtumie akili kumtesa huyo mtu. Sababu vitu vikiwa wazi unachomoka mapema.
Ah, kuchomoka mapema.
Chomoka mapema. Yaani ukishajua chanzo ni hichi hapa, unachomoka.
Ah.
Kwa hiyo anachokifanya, sasa jamaa kawapa kazi za kutosha, lakini wapi?
Wapi?
Sasa ukiniuliza walikuwa wanafanya, mimi mwenyewe sijui, sasa sijui ni upako au ni nini, lakini kapambana wapi? Akaona atumie namna ya pili.
Ndio.
Na nataka tukisome hiyo.
Waisraeli.
Tusomee kutoka hiyo mlango wa kwanza mstari wa 15 mpaka 16.
Mlango wa kwanza.
Mstari wa 15 mpaka 16.
Kisha mfalme wa Misri akasema na kuwazalisha, akasema na wazalisha Waebrania, mmoja jina lake Shifra na wa pili jina lake Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuona katika kuzaa, ikiwa mtoto mwanaume basi muweni, bali ikiwa mtoto mwanamke na aishi.
Umeona eh? Hiyo ni trick ya pili. Kwamba hawa jamaa kuwafanya wasizae Yaani kuwazuia ili wafanye nguvu, wapate wachoke sana, watu hawezi.
Mhm.
Yaani kwenye hilo hao jamaa wanaendelea na mzigo kama kawaida.
Mm.
Lakini ngoja tuangalie namna nyingine.
Mm.
Tuache washike mimba, lakini tudili na wakati wa kuzaa.
Mm.
Kudili kuzuia mimba tumeshindwa, ila tunataka kudili na wakati wa kuzaa.
Mm.
Sasa kulikuwa kuna wakunga maarufu au kwa sababu tunaweza sema ndo professional kwa ajili ya uzazi.
Mm.
Mmoja anaitwa Shipra, mwingine anaitwa Pua.
Mhm.
Akamwambia sasa, je, sikilizeni, mtakapokuwa mmesikia tu mama yote wa Kiisraeli anazaa, mkienda pale kuzalisha, chekini jinsia, mkikuta mwanaume nyonga, hapo hapo, ukikuta mwanamke mwache.
Mm. Nyonga. Mwache.
Kwa nini? Kwa sababu mwanamke sataolewa na Misri.
Ndio.
Kwa hiyo akiolewa na Misri atakuwa ni wa Misri, atazaa wa Misri.
Wa Misri.
Lakini Mwisraeli anafanya
Ananyonga.
No. Mtasahau usalama wa taifa wa Shifra na Pua.
Mm.
Maana anapewa kazi kabisa nzito na mfalme.
Mhm.
na wanafanya behind the scene. Kwa hiyo yani kama ingekuwa kipindi hichi tungekuwa tunashangaa watoto wanakufa.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Tunasema watoto wanakufa, tunasema Bwana ametoa,
Bwana ametoa
Bwana ametoa.
Bwana anatoa jina lake.
malaika
Umeona?
Malaika. Wale malaika hawana makosa.
tutakutana nao mbinguni.
Mungu kaka amependa zaidi.
Amependa zaidi.
Ila Farao alikuwa na akili sana.
Makamu.
Anakuachia kwanza miezi 9, unalea mtoto hapa anachoenda kuzuia ni miaka 30 ijayo au 20 na maana
Fresh. Fresh. Time.
Ndo manake.
no.
Yani alikuwa na mipango mirefu ya muda mrefu. Kwa anaona ngoja, na ukishaona mara kwanza mkuwa mnapata shida, mnachoka, mzai, sasa hivi mko hivi mnaona bora tuendeleze.
Mm.
Unajisahau.
Mm.
Lakini kumbe unapata miezi 9. Unakuwa na uhakika kabisa mtoto unakuwa naye mikononi. Alafu wakati wa kuzalishwa na wakunga wenyewe ni wale wa Misri. Yaani wanakuja kukusaidia, lakini badala ya kuja kukusaidia wanakuja kukumaliza.
See.
Umeona? Kwa kila walikuwa wakiona wamepewa order, mkiona mtoto wa kiume nyongeni. Kwa manake kama ingekuwa ni sasa hivi watu wangekuwa wanasema jamani, kuna msiba, kuna tatizo.
Watoto wakizaliwa wanakufa.
Umeona? Watoto wanazaliwa labda hali ya hewa. Maana lazima kukuwa kuna sababu. Wale wakunga kila wakiwa watoto wa kiume lazima wakuwa wanaleta sababu.
Viral infection.
Umeona? Mama ameshindwa kupush mtoto akashindwa kupata oxygen.
Mtoto ametoka.
Kwa mtoto kafariki.
Oh, mtoto amekunywa maji.
Zingekuwepo sababu za kutosha, lakini kumbe kuna sababu ambayo imefichwa. Umeona kwamba hawa ishu yenu nyinyi sio kuzaa, ishu yenu nyinyi ni ongezeko.
Inawezekana wakunga walikuwa hawajui sababu hasa.
Alikuwa hajui sababu hasa, maana wamepewa tu order. Lakini Biblia inasema hawa wakunga walikuwa na hofu ya Mungu.
Do.
Umeona? Walikuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo walipopewa ile order, wakafikiria kweli tuwe.
Mm.
Lakini unajua hapo kabisa mkono wa Mungu ulikuwepo. Kwa hiyo walikuwa wakifika wanawazalisha, alafu sasa Farao akashangaa, ngoma bado inaongezeka.
Mm. Mm. Mm.
Ikabidi awaite wale wataalamu, Shipra na Pua, kaeni hapa. Kuna ishu gani? Si tumwambie kwamba wamama wa Israeli ni tofauti wala wamama wa Kiebrania. Yaani sisi tukiwa tunajiandaa kwenda, tukifika washatoa.
Tayari.
Tukishika pale, yani wameshapushi, kitoto kinalia.
Zamani.
Kwa hatuwezi kuwa, hatuwezi kuwa.
Hawezi kuwa.
Lakini ninachotaka tukiangalie, au ni kwa sababu alikuwa na Mungu.
Mm.
Ninachotaka tukiangalia, unaweza kuona namna ambavyo Farao alikuwa anatumia akili sana. Kwa hiyo anawezekana Farao alikuwa akiona Wanaisraeli wanacheka, wanaongea, wanafurahi. Bwana miezi 9, bwana bado mwezi mmoja, safi. Lakini kumbe behind the scene Farao anajua huyu mwezi wa 9 huu siku ya kwanza tu hana mtoto.
Huu ni naye. Ni naye.
Hana mtoto. Na unaweza kuona kama inaweza kukaa miezi 9, miezi 9 haina shida kukuachia ujauzito, lakini ile siku ya mtoto kuanza kuwa hai, mtoto kuja duniani ndio siku anayokamatia. Ndio maana wakati mwingine kuwa na wazo la biashara wala sio shida. Wanakuacha nalo, kuwa nalo tu. Miezi 9 kaa nalo. Kaa nalo hiyo miezi 9, ni hilo wazo kuwa nalo.
Hatuna shida.
Wewe uliongeza sali, itisha vikao vyako.
We sema, fanya unavyotaka.
Lakini ile siku ya kwanza unaanza wana wewe.
Kwanza tu wana wewe.
Umeona?
Baada ya kulipa rent hapo sasa.
Yaani wewe kwenda kuchukua mkopo, nenda kachukue mikopo, weka hati zako zote, ingiza kwenye biashara.
Mm. Ingiza hela yako.
Si ndio siku ya kwanza hiyo ambayo tunaanza kuhesabu? Benki zimeshakupa, umefurahi. Na unajua kuna watu wajitegea utajiri kichwani,
Na mtu anacheka.
Nikiingiza 600,000 milioni fulani. Na mtoto nitanunua gari, nitanunua gari, yaani mtu anajengea kichwani. Wanaambia subiri, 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 no problem. Tunakusubiri siku ya kwanza tu. Ile siku ya kwanza tu ikija, wapiga hapo.
Farao simtaki mimi Bela. Bela Farao simtaki.
Lakini kwa nini? Ni kwa sababu sasa yanapotokea vitu kama hivyo, ndio maana nataka Ifike sehemu vinapotokea vitu kama hivyo, mara moja, mara mbili, mara tatu, unapata miscarriage mara kwanza, miscarriage mara pili, miscarriage mara tatu. Hebu anza kujiuliza, mbona kila kitu dokta alichoniambia kufanya nimefanya? Umefisha ukiwa na bed rest, lakini bado hizo zinatoka. Jua kuna sababu iko nyuma. Nataka tumalizie na mstari mmoja hapa, tuingie ndani zaidi kidogo. Waamuzi.
Waamuzi ngapi?
Waamuzi mlango wa 14 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Samson akateremkia Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti wa Wafilisti. Kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake akisema, nimemwona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti, basi mnipatie nimuoe. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja kati ya ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende kumuoa mwanamke kwa hao Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo, maana ananipendeza sana. Lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakitawala Israeli.
Umeona eh? Kuna kitu kizuri sana hapa cha kuangalia. Samson alikuwa ni Mwisraeli, na kwa Waisraeli kulikuwa kuna mabinti warembo tu, lakini ikafika sehemu Samson akamwona binti mji unaitwa Timna. Umeona eh? Lakini huyo binti ni Mfilisti. Umeona? Na kikawa kipindi kile walikuwa Waisraeli wanatakiwa kuoa Waisraeli wenzao. Na Samson akampenda sana yule binti. Akamwambia wazazi wake, hakuna namna, mimi nataka kwenda kumuoa huyu binti. Wale wazazi wakawa wanaweka vikwazo kwamba hautakiwi kufanyaje kwenda kuoa huko, maana sisi tunajua culture yetu, tunajua ya mambo, watu wengine wana miungu mingine. Samson hutaki kuoa, lakini Samson akashikilia mstari kwamba mimi nataka kwenda kumuoa huko. Na ukiangalia Samson asemi nataka mchumba, anataka kuoa.
Yuko serious.
Yuko serious.
Yuko serious. Yaani manake kafika, unajua mwanaume mpaka akifikiria kuoa.
Kanyoosha.
Kafika bei.
Yani ile
Kafika nini?
Kafika bei ya
100%. Mwanaume kuwa na girlfriend, mwanaume kuwa na mchumba ni jambo la kawaida. Anaweza kama na girlfriend 6.
kawaida.
Lakini ukishaona mwanaume kasema nataka kuoa,
Naoa.
Kuoa.
maanake kasha tathmini kila kitu, kajiridhisha.
Kila kitu.
Sasa Samson analeta taarifa kwamba wazazi, mimi nataka kwenda kuoa.
Sijapata mchumba.
Na napoenda kuoa Timna, siendi kuchumbia, siendi kutafuta girlfriend. Wazazi wakamwambia haiwezekani. Haiwezekani uende wapi? Timna, tafuta huku. Akamwambia hauendi. Sasa kuna kitu kizuri ambacho Biblia inasema. Biblia inasema lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Sikiliza, manake ule upendo wa Samsoni ulikuwa ni wa Kichina. Yaani inamaanisha fake. Umeona? Yaani Samsoni alijishangaa tu anampenda yule mtu. Na kiuhalisia sio kwa sababu Samsoni alikuwa anataka kupenda, ila kuna kitu Mungu alikuwa anakitafuta, kuna sababu.
Sio kwamba
Yaani though tunaona upendo, lakini nyuma ya ule upendo kulikuwa kuna sababu imejificha. Wazazi hawauoni sababu. Samsoni haijui sababu. Lakini Samsoni alishangaa, haelezwi, haambiwi.
Kafika bei hatari.
Wazazi wanajitahidi kupambana physically na Samsoni. Lakini Biblia inasema hawakujua kwamba kumbe Mungu anatafuta kisa na Wafilisti. Ona sasa, Mungu anataka kuwapiganisha Waisraeli na Wafilisti, katumia upendo.
Hatari.
Da.
Yaani Mungu anawatafuta kwa chapa.
Njia za Mungu.
Anatafuta kwa chapa. Lakini nawachapaje?
Njia za Mungu za tofauti sana.
Lazima patie kisa hapa.
Ngoja niweke love kwa Samsoni.
Kwa Samsoni.
Umeona eh? Ngoja niweke love kwa Samsoni. Samsoni ampende. Ndio maana mimi nawaambiaga watu hivi. Nawaambiaga wakaka. Nawaambia wakaka, kusoma mstari, kama Mungu anaweza kumfanya Samsoni ampende mwanamke, pia hata wachawi wanaweza, waganga wanaweza kukutengenezea fake love. Yaani kwa dada anaweza akaenda Bagamoyo akakukoroga Jimmy vizuri. Jimmy ukasema naenda timu na kuoa. And yet sio wewe.
Sio wewe kabisa.
Sio wewe.
Yaani sio wewe kabisa, ule upendo umetengenezwa.
Hii ndio inakuja kama ile story yako ile ya yule usemi unaoishi.
Ushuhuda unaoishi.
Ana ushuhuda mmoja huo, huyo atakwambia ufuea. Haufai.
Umeona?
Hivyo hivyo.
Yaani kumbe hii kitu inaweza ikatengenezwa. Na tunaweza kuona kama ni Mungu, Mungu si ni roho? Maana kitu cha ulimwengu wa roho. Ndio maana unaweza kusema mtu akamwambia siku hizi dawa zime expire, na dawa ziki expire mume anapiga. So ule upendo umeisha. Ulitengenezwa ule upendo umefanyaje? Umeisha. Sasa Biblia inasema Samsoni akampenda yule mwanamke. Lakini sababu ya kumpenda yule mwanamke haikuwa ya Samsoni wala haikuwa familia. Mungu alikuwa anatafuta namna ya kuwapiga Wafilisti, kuleta ugomvi katikati ya Wafilisti. Wazazi wanahangaika kupambana naye physically. Ndio maana wakati mwingine hata wazazi mnapopambana na watoto wenu wa kiume mnamchagulia, mnaambiwa na usiende kwa hili kabila, hili kabila halifai. Ukiona mtoto kashupaza shingo na ukiangalia unaona sehemu hiyo sio salama, hebu rudi nyuma kidogo. Anza kuangalia why.
Why?
Why?
Yaani huyu mwanetu vipi huyu?
Alafu imekuwa ghafla mno.
Sio anataka kuja kuwatambulisha. Anamwambia nataka kuoa. Yaani hapo anakupa miezi miwili ijayo. Kwa swala la budget na nini kila kitu niko tayari, miezi miwili ijayo mimi navuta. Anza kujiuliza kwa nini? Kwa nini? Ndio maana anasema kwenye kila jambo linalotokea, kwenye kila tatizo, kwenye kila changamoto, mpenzi mtazamaji ambao unaipitia, behind the scene, nyuma ya kila kitu waga kunakuwa kuna sababu. Na mara nyingi sababu zinajificha. Na Biblia hapa kama isingeandika kwamba Mungu alikuwa na kisa, tusingejua.
Kwa kweli.
Tusingejua. Sasa tukisema tunamjua Samsoni na sketi.
Sasa zake.
Hafai zake.
Ukimwongelea Samsoni na Daudi, wale wote unajua kumbe wala Samsoni kuna wakati mwingine alikuwa anatengenezewa na Mungu ile kitu na anashindwa kujizuia, kwa hiyo anaenda kule.
Ukoo mmoja.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ndo tumeanza mwanzo. Nataka uanze kujiangalia na kuanza kujievaluate changamoto unazozipitia. Jimmy, kuna mtu uliniletea last week yule ambaye ana issue ya kukataliwa. Umeona, ana issue ya kukataliwa, lakini issue sio kwenye mazingira ya kawaida. Kumbe kitu kiko behind the scene, yeah.
The scene.
Lakini mpaka kujua hicho kitu na kukingoa sio jambo rahisi. Kwa hiyo unaweza uka struggle huku juu, ukapruni mti, ukaukatia majani, alafu baada ya wiki unaota tena. Kumbe ulitakiwa ukang'oe kule mizizi iliyopo kule chini.
Na Mzizi.
Kuna mtu anaitwa Philip Muyava anasema
Huyo matangazo yote shule sekondari chuo cha ndo
Mtaalamu wa Kiswahili.
Mwanazengo. Yes, na anakuwaga na nani? Maki
huyu anakuaga na Oni Sigara.
au ni Sigara. Akwambia hivi, Uncle Jimmy, naona teknolojia balaa. Siku hizi Biblia inasomwa kwenye iPad, hakuna tena haja ya kubeba mabibilia. Salamu kwa Bea, salamu kwa Sam.
Mwambie ile issue yake nitampa Bela.
Ile issue yake moja na Philip Muyava.
Ana issue yake Philip Muyavu.
Ah, sawa basi haina shida.
Jimmy, nilikuwa na issue na moja tunataka kuambia watu wa Mwanza. Tulipokuwa tumeenda Mwanza kule tutengeneza kamati na tunatarajia kuwa na semina mwezi wa 3.
Sawa. Amen.
Tutakuwa na semina ya siku 3.
Najiona Mwanza, najiona Mwanza, najiona Mwanza hivi.
Tutakuwa tuna semina ya siku 3, alafu baada ya semina tutakuwa tuna siku moja ya kuonana na mtu mmoja mmoja.
Moto umeniona. Baada ya semina unakaa siku ngapi?
Baada ya semina tutakuwa na siku moja mbele kwa ajili ya kuonana na mtu mmoja mmoja.
Siku moja mbele.
Lakini kwa sababu tunajua idadi ya watu itakuwa wengi, tutadili na wale watu waliokuwa kwenye semina. Yaani tutadili na ile list.
Kwa wale waliokuja tu.
Tutadili na ile watu ambao walikuwepo kule kwenye semina, watakuwa registered, ndio tutapata nafasi ya kuattend in case wanahitaji kuonana na mtumishi. Ni tarehe ngapi? Tarehe 15 wa tatu,
Mwezi wa ngapi?
Tatu.
Wa tatu, tarehe 15 mwezi wa tatu.
tutaanzia tarehe 5 mpaka kutoka 15 mpaka 17.
Tarehe 15 mpaka 17.
Mpaka 17.
Kwa 15, 16, 17 niko Mwanza.
Kuanzia wiki ijayo tutaanza kurusha matangazo. 16, 17 huko Mwanza.
Hatari sana wewe. Hey. Haya bwana, baada ya kusema hayo tutarudi hapa na Sunday update. Kimsingi namshukuru Mungu, Chomoza tumetoa watu wawili, G maarufu pamoja na Uncle Jimmy ambao tumeingia kwenye tuzo za Maranatha. Atakuja kuzieleza mwenyekiti Samuel Nathanael Sasari.